Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa afya na rehema mpaka muda huu tuko mahali hapa. Tuna tukio muhimu katika mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyojua, zoezi la uchaguzi linaendelea. Kuchukua fomu, vyama mbalimbali vimeanza na sisi CUF tumeanza. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya zoezi la uchaguzi mwezi wa 10. Niko na mwenyekiti wangu ambaye ni mjumbe pia wa Baraza Kuu la CUF Taifa. Niko pia na Mheshimiwa Rose Kahoji ambaye pia ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa kupitia Chama cha Wananchi CUF. Tupo hapa kuzungumza nanyi mwelekeo wetu kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, kwamba CUF tumejipanga na tutashiriki na naamini tutaenda kushinda. Basi baada ya kusema hayo, nimkaribishe Mheshimiwa mwenyekiti aendelee.
Waheshimiwa waandishi wa habari, tumewaiteni leo kwa sababu moja ya msingi kubwa sana kwa tukio letu hasa la kihistoria katika wilaya yetu na mkoa wetu na taifa letu la Tanzania. Tumekuwa na wagombea wengi, lakini kwa upendeleo maalumu uliotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yetu kwamba tunataka 50% kwa 50 kwa akina mama na akina baba wajitokeze kuweza kugombea nafasi za uongozi mbalimbali, ikiwemo ugombea urais wa nchi, ubunge na uwakilishi na udiwani. Lakini leo, ndugu zangu waandishi wa habari, mbele yenu ni mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF Mheshimiwa Yasini Mrotwa na mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Chama Taifa. Tumeona vilio vya Watanzania, tumeona matatizo ya Watanzania, tumeona matatizo ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini, tumeona matatizo ya mkoa wa Mbeya, tumeona matatizo ya jimbo la Mbeya mjini, tumeona matatizo ya kata zote zilizoko Mbeya mjini. Tumekuwa na matatizo mengi sana yanayojitokeza ambayo hayatolewi maamuzi, hasa ukizingatia wenzetu wanaona kwa sababu baada ya kupata fursa ya kuwa viongozi wa nchi hii, basi hakuna atakayewauliza, wanafanya kila wanavyojisikia wenyewe, wanaweza kufanya wanavyotaka wenyewe. Sasa tunasema hivi, kwa mazingira hayo Chama cha Wananchi CUF kinawaletea wagombea, kinawaletea mgombea wa rais ambaye kilio chetu watu wa Mbeya tutaweza kusema na atatusikiliza. Tunaye mgombea makini ambaye anaweza kusema lolote ambao analiweza kwa maslahi ya Watanzania walio wengi. Hatuwezi kumpeleka mtu ambaye ukimweleza anaziba masikio, anaacha kusikiliza vilio vya Watanzania, kusikiliza matatizo ya Watanzania, wanasikiliza matatizo ya walio wachache ambao ni kikundi cha watu wachache ambao hawana tija wala umuhimu wa kuletea mabadiliko wa Tanzania. Miaka 60 na kitu sasa hivi ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Hatuwezi kusema mpaka dakika hii bado vyama vyetu bado havijawa na nguvu. Vyama vyetu vina nguvu, tunatafuta uungwaji wa Watanzania walio wengi wenye nia ya dhati ya kuleta mabadiliko katika nchi hii. No reform, no election, haina mashida, haina matatizo yoyote. Lakini tatizo ni kwamba hali tulionao kwa sasa, Watanzania wengi hawana elimu ya kutosha juu ya katiba na mambo yanavyokwenda. Lakini kwa msingi huu sisi tunasema hivi, tunaingia katika uchaguzi, pamoja na kuingia katika uchaguzi, lakini tunaona matatizo yaliyo mengi sana katika uchaguzi. Kuna mambo mengi ya kimsingi ambayo nafikiri tunategea kumkabidhi Mheshimiwa mgombea rais ili aweze kuyashughulikia iwapo kama atapata fursa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tunahitaji umoja na mshikamano ili tuweze kuipeleka nchi yetu katika mazingira mazuri, utulivu, amani na upendo. Kwa hiyo kwa kusema haya, ni wataarifuni kwamba jimbo la Mbeya mjini lina mgombea ubunge, lina mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa nchi hii ambaye anatokana na jimbo hili la Mbeya mjini. Na vile vile tuna madiwani ambao tunategemea kuwasimamisha katika kata zote zilizoko 36 katika jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunaamini umoja wenu na mshikamano wenu unaweza kutusaidia kufikia malengo tuliyokusudia. Kwa hiyo kwa kusema haya, mimi nasema kama mwenyekiti wa wilaya Mbeya mjini, nimepokea fomu ya mgombea wa rais ambayo imeletwa hapa na katibu wa wilaya, ambaye tunakusudia sasa kumtangaza hapa mbele yenu na aweze kuzungumza na ninyi japo kwa kifupi, kwa nini mikakati yake atakavyoenda katika kugombea hiyo nafasi ya urais, nini mipango yake pindipo akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fomu ni hii hapa. Hii ni fomu ya mgombea wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atokanaye na Chama cha Wananchi CUF, ambaye ataenda kupambana na viongozi wengine aliomba nafasi hii kwenye mkutano mkuu wa chama taifa.
Haki haki sawa kwa nani?
Sawa kwa wote,
Yeye asiyependa haki
Aelimishwe
aelimishwe
aelimishwe na nani?
na Chama cha Wananchi CUF.
na Chama cha Wananchi CUF.
Asanteni sana na washukuruni. Namshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi siku ya leo.
Mimi ninaitwa Rose Raphael Kahoji. Nimezaliwa mwaka 1968 mkoani Mbeya, lakini nimekulia Tukuyu Rungwe, huko ndiko nilikosoma shule ya msingi kule Tukuyu Rungwe. Dini yangu mimi ni Mkristo, tena niliyeokoka. Na niliposoma shule ya msingi kule Tukuyu nikaendelea na masomo yangu ya form 6 hapa Mbeya. Lakini elimu yangu ya juu ni chuo kikuu Huria ambacho nimekipatia na nilikuwa nasomea hapa hapa Mbeya. Nimejiendeleza hapa hapa Mbeya. Nimeendelea kupigania haki nikiwa hapa hapa Mbeya. Lakini ninamshukuru Mungu kwamba aliniongoza nichukue degree inayoendana na siasa, kwa sababu ndio mlengo ambao nimekuweko miaka zaidi ya 30. Na kozi zingine ambazo nimewahi kufanya na kuzipata ni kozi za ukandarasi. Kwa nini naomba chama changu cha CUF kinipe jukumu la kuwa muomba ridhaa ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 21 kifungu cha kwanza na cha pili vinaniruhusu. Pia katiba ya Chama cha Wananchi CUF toleo la 2019 ibara ya 11 kifungu cha 3 vinanipa kibali. Kwa nini nimeamua kuomba ridhaa chama changu kinipe nafasi ya kuwa mgombea wa urais? Mungu anaitafuta nchi. Mungu anaitafuta Tanzania. Watanzania wanaitafuta nchi. Tunaitafuta nchi yetu kwa maana Mungu alitutenga. Akasema Tanzania ni nchi ya makimbilio. Wale wanaosoma Biblia wataona inaandikwa Edom. Iko wapi Tanzania ambayo ni nchi ya makimbilio? Tunaitafuta Tanzania. Tanzania tunayotafuta ni ile kiongozi alikuwa Nyerere, ilipopata uhuru tu nchi zingine zilisaidiwa za Afrika kupata uhuru wake. Mfano, rais wa Msumbiji Samora Machel alikuja mpaka Mbeya. Kambi yake iko pale kata ya Yela. Na kwa kumwenzi huyo mpigania uhuru, shule imefunguliwa pale, sekondari inaitwa Samora. Mwingine mfano wa pili tu, Rais Mandela wa Afrika Kusini na wenzie wengi. Na kumwenzi Rais Mandela wamempa na barabara zinaitwa barabara ya Mandela. Kienda Dar es Salaam kule unasikia barabara ya Mandela. Tulijulikana wapole, wenye furaha, lakini sasa sivyo. Matukio ya wasiojulikana yameshamiri mno katika nchi yetu ya Tanzania. Na sisi Watanzania tunapokuwa na jambo letu la pamoja tunaweka tofauti. Watanzania wenye nia ya dhati ya kuipenda nchi yake, tunaweka tofauti zetu za kivyama, tunakamata jambo letu tunalipeleka na kulisukuma kwa pamoja. Na ndicho ambacho nimekiona katika moyo wa Watanzania, ya kwamba hawawezi kuangalia chama ni nani amesimama, lakini wataangalia ule moyo wa yule mtu aliyesimama kwa ajili ya kutaka kuomba ridhaa ya kuikomboa Tanzania, ndio watakayempa nafasi. Ndicho ambacho mimi nimekipenda kwa Watanzania, na ndicho ambacho kimenipa msukumo wa kwamba niweze kutokeza mbele ya Watanzania ya kwamba matukio kama haya, kwa mfano tukio la kijana wetu Mdude, mfano rais, mahali ambapo tunachukulia tukio hapa Mbeya kwa kupotea, ni tukio ambalo sisi kwa mfano wana Mbeya linatuweka kwa pamoja, linaturudisha kwa pamoja. Na hapo nyuma mimi nimesema nimekuwa mwasisi wa siasa za majukwani.
Hapo nyuma tumekuwa tukisema Mbeya kwanza, vyama baadaye. Lakini kwa sasa hivi tunasema Tanzania kwanza, vyama baadaye. Kwa maana hiyo, ninapomsema ndugu Mdude Nyagali kwamba anatafutwa, wakati wakili wake amesema alitafutwa kipindi siku mbili kabla, maaskari walimuulizia na mashahidi wapo waliomuulizia. Baada ya siku mbili Mdude Nyagali amepotea. Ni miezi miwili sasa. Mimi ni mama, mimi ni Mtanzania, mimi ni mwanamke. Kama Tanzania itakuwa inaua mbegu ya vijana, manake unapomkamata na kumsizi kijana ni mbegu, manake taifa halitakuwa endelevu, nguvu kazi itapotea, manake hao ni mbegu. Na tunakumbuka hiyo tabia ilitokea kwa makaburu South Africa, walikamata vijana ndio waliowalenga. Ni lazima tusimame tukemee, kwa sababu uchaguzi bado ukianza, je, mambo ndio yatakuwa mabaya zaidi. Tunaitafuta Tanzania, tunawatafuta Watanzania watakaosimama na kutetea nchi yao, tunawatafuta. Vijana wanazijua rasilimali zao, kwamba nchi ina rasilimali za kutosha. Wamama sehemu nyingi hakuna hospitali za kujifungulia, lakini mahali pengine kuna hospitali hakuna madaktari, na pengine hapana madawa. Sasa kwa maana hiyo tunasema hivi, ukatengeneza miundo mbinu alafu unawaambia ya kwamba nchi yetu iko kwenye kundi la uchumi wa kati, wakati wananchi wake ni masikini wa kutupwa. Milo mitatu haiwezekani kwa Watanzania, na madawa hawezi kupata. Na ukienda mahospitalini, mimi nakwambia hata saizi watu ambao wako Mbeya waende rufaa pale, wanakuta kuna watu wamekaa miezi 7 hawajapata matibabu. Matibabu yapo, hawana pesa za kugharamia matibabu hayo. Hii ni Tanzania ambayo inasema ya kwamba iko kwenye uchumi wa kati. Ni uchumi upi usiomfaa mtu wake? Tunaitafuta nchi, tunaitafuta Tanzania, tunaitaka nchi yetu ile Mungu aliyotupea ya kwamba ni nchi ya makimbilio. Sasa tunasema haliishi likaisha mpaka limekwisha. Mauaji ya wanakafu Zanzibar 2001 na kule Dar es Salaam hayajaisha. Ndio harufu hii ambayo inaendelea mpaka saa hizi, hayajaisha. Na tunakumbuka kabisa Mheshimiwa Mkapa aliyeruhusu kipindi hicho mauaji wakati wa uzinduzi wa kitabu chake Maisha Yangu kilichokuwa kinauzwa 300,000, alijuta, kwa nini niliruhusu? Kwa nini niliruhusu mauaji yale? Kwa nini niliruhusu kuuza viwanda na mashirika ya Watanzania, ambapo baba wa taifa alisema viwanda vingine mbona nilipewa bure? Kwa nini mnauza nyie vijana wakati hamjagharamia? Tunaitafuta nchi.